Trader, ni siku nyingine tena. Kama hujafanya kufollow channel yangu, hebu follow ili uwe wa kwanza kupata video mpya pindi ninapo upload video. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu na ambacho kitakusaidia kumove forward kwenye trade zako. Na hii strategy ninayofundisha leo ni strategy ambayo ni uhakika na haijawahi kudanganya kwenye time frame yoyote ile, na ni uhakika. Bila kuongea maneno mengi, tutaenda kuonyesha live. Umeona, tutaenda kufuta hapa nikuonyeshe hatua kwa hatua ili nawe uweze kuelewa nini kinachofanyika. Nataka nikwambie tena kwa mara nyingine, hii strategy ni uhakika na nimeitumia zaidi ya mwaka mmoja kwenye market yangu na imenipa matokeo ambayo ni makubwa mno kwenye market. Umeona, utaingia moja kwa moja kwenye kuseti hii strategy ambayo ni RSI strategy. Utagusa hapa kwenye hii alama ya F. Baada ya hapo utaingia hii sehemu ambayo imeandikwa main chart. Umeona, utaingia sehemu ambayo imeandikwa main chart. Utaenda kuseti hii strategy ili iweze kufanya kazi kwenye chart yetu. Tutaingia hapa kwenye main chart, tuta click, na baada ya hapo tutashuka kwenye RSI. Tutatafuta RSI, tutaipata hii hapa, na baada ya hapo tutaenda kuseti sasa. Nitakuonyesha hatua kwa hatua. Hapa kwenye period tutaweka moja, kwenye period tutaweka moja, kwenye style hapa mimi nitaweka 4 ili kila mtu aweze kuona. Kwenye rangi nitachagua rangi hii, umeona. Tutaenda ku create level, umeona. Tutaenda ku create level ili kila mtu aweze kuona kwa makini. Hapo natakiwa makini kila hatua unayoifanya. Ushaelewa? Ni ku create level, nitaanza na level namba 10 ambayo nitaiandika. Nitaanza na level namba 10 ambayo nitaiandika oversold. Oversold. Nitaongeza level nyingine ambayo nitaiandika 90, ambayo yenyewe nitaiandika overbought. Overbought. Pia nitaongeza level nyingine ambayo yenyewe nitaiandika 50, ambayo yenyewe nitaicreate neutral. Nitaandika neutral. Nitaandika neutral. Baada ya hapo nitaongeza level nyingine ambayo ni 70. Pia na yenyewe nitaandika overbought. Overbought. Nitaongeza level nyingine ya mwisho kwa upande wangu ambayo nitaiandika level ya 30, na ambayo yenyewe nitaiandika na yenyewe oversold. Oversold. Na baada ya hapo nitaweka unene wa 4 pixel ili mradi kila mtu aone. Nitaweka rangi ya blue. Nitarudi huko nyuma na baada ya hapo nitapiga done. Kisha piga done kama hivyo, ukija huku utaona tayari RSI yetu mistari imeshajitengeneza, umeona? Na nitaenda kuseti kitu kingine cha mwisho ambacho ni cha muhimu, ambacho ni EMAS. Kama wewe ni mtu ambaye umeshajifunza EMAS, nadhani hiki kitu utakuwa unakijua. Kama ushawahi kujifunza EMAS, hiki kitu utakuwa unakijua, kitakuwa kwako sio kigeni. Nitaenda kuseti EMAS. Nitarudi tena hapa, utaingia hii sehemu iliyoandikwa indicator window, tuta click. Na baada ya hapo tutatafuta moving average. Tafuta moving average. EMAS ya kwanza nitaiacha kama ilivyo hivi, period ya 5. Umeona? Method nitaweka exponential. Method nitaweka exponential. Umeona? Exponential. Umeona? Exponential. Baada ya hapo nitaangalia rangi nyingine. Nitachagua rangi nyingine ili niweze kuzitofautisha. Baada ya hapo nitapiga done.
Kishapiga done, ukija huku unaona tayari EMA yetu ya kwanza imesha shajiset tayari kama hivyo. Nikiambiaga trading wala hata sio ngumu, ni kitu ambacho mtu yote anaweza kukifanya, watu waga hawaamini. Umeona kama hapo tayari EMA ya kwanza tumesha create. Tutarudi tena kutengeneza EMA ya pili. Tutaingia tena hapa kwenye F, tutaingia hapa kwenye indicator window. Ndio hapo hii EMA ya pili itakuwa tofauti kidogo na EMA ya kwanza. Hii ya EMA ya pili itaweka EMA 13. Itaweka EMA no, EMA ya pili nitaweka EMA 8. EMA 8 nitachagua mstari mwingine ili niweze kutofautisha. Kama hapo tayari nitapiga done. Baada ya kupiga done, kija huku tayari unakuta tena EMA ya pili tayari imeshakuwa created. Umeona? Hii biashara hata hamna uchawi, hamna ndumba. Ni elimu. Tunavyoambia tutafute knowledge. Msije mkafikiri labda watu tunawadanganya. Kinachotakiwa kwenye hii biashara ni knowledge. Umeona? Kinachotakiwa ni knowledge tu. Umeona? Tuta create EMA ya tatu. Umeona? Tutaingia tena hapo kwenye indicator window. Umeona? Tutaingia tena kwenye moving average. Tutaenda ku create EMA ya tatu ambayo yenyewe nitaiweka EMA 13. Umeona? Na baada ya hapo nitachagua rangi nyingine ili niweze kuzitofautisha. Nitapiga done. Kishapiga done, nikirudi tena huko unaona tayari imeshakuwa created. Nitarudi kutengeneza EMA ya 4. Unaona? Nitarudi kutengeneza EMA ya 4. Hii EMA ya 4 yenyewe nitaiwekea period ya 21. Baada ya hapo nitatafutia rangi nyingine. Nitaitafutia rangi nyingine kama hivyo, nitapiga done. Umeshaona? Tayari imeshakuwa created. Nitakuja kutengeneza EMA ya 5 ambayo ndio itakuwa EMA ya mwisho. Umeona? Nitaingia hapo kwenye moving average. Sasa hii EMA itakuwa iko tofauti kidogo na EMA zote. Umeona? Itakuwa ni EMA 200. Umeona? Na rangi yake mimi nitairecommend niweke rangi nyeupe. Umeona? Nitapiga done. Hapo nitakuja kuonyesha sasa huko. Umeona? EMA tayari zimeshakuwa created kama unavyoona kwenye chati yetu. Na hii strategy ni uhakika kwenye time frame yoyote ile. Mimi nimeitumia ndani ya zaidi ya mwaka mmoja na imenipa matokeo makubwa mno. Kama unavyoona hapa tayari tumesha create strategy hii, imeshakamilika. Umeona? Sasa je, jinsi gani ya kutumia hii strategy? Umeona? Market inapokuwa kwenye neutral. Market inapokuwa kwenye neutral hapa kwenye 50 inakuwa ipo 50-50. Umeona? Inakuwa yani market inapokuwa kwenye neutral inakuwa haijaelekea upande wowote. Lakini market yetu inaposhuka kwenye market inaposhuka huku chini kwenye 10, mistari inapofika hapa kwenye 10 huku inakuwa ni strong buy. Umeona? Hizi EMA kwa ambao wamesoma mambo ya EMAs watanielewa. Hizi EMA zina react kama support na resistance. Market inapokuwa kwenye 10 huku inakuwa imetengeneza strong buy. Kwa hiyo market inapokuwa kwenye 10 huku inabidi tu buy. Hapa market ikifika hapa inatakiwa tu buy. Kama unavyoona ilivyofika hapa ilianza kubuy. Umeona? Na ni uhakika ninavyokuambia. Market ilivyofika hapa ili buy kama unavyoona. Na ni uhakika lazima ifanye hicho kitendo, unaona? Na market ilivyofika hapa kwenye 90 inatengeneza strong sell, umeona? Market ikifika hapa kwenye 90 unachotakiwa kufanya ni kusell tu. Umeona? Na nitakuonyesha inaweki kwenye time frame yoyote hapa, umeona? Mfano mzuri ni hapa. Market ilipofika kwenye 90 hapa ili sell, umeona? Na ni uhakika kwenye time frame yoyote hii strategy inaweki kwenye time frame yoyote. Na kama nilivyokuambia nimeitumia mimi na imenipa matokeo makubwa kwenye trade zangu. Umeona? Nitafungua time frame nyingine labda 1 minute kama hivyo. Umeona ni kwenye 1 minute hapa. Market ilipofika hapa Kama hapa market ilifika kwenye 10 then ikabuy. Umeona? Pia hapa market ilifika kwenye ngapi? Kwenye 90 ikasell. Yaani ni lazima tu ikifika hapa kwenye 90 lazima ishuke. Na ikifika kwenye 10 lazima ipande. Umeona? Yaani hii ni uhakika hata kama wewe ni beginner ambaye ndio umeanza leo trading. Umeona imefika hapa kwenye 10 ikaanza kubuy. Umeona ilipofika hapa kwenye 90 ikasell. Hata kama wewe ni beginner, tumia hii strategy itakusaidia mno ku move forward. Kwa hiyo ninavyoambiaga hii biashara inahitaji elimu, msije mkafikiri labda kwamba tunawadanganya. Nataka kila siku mjifunze vitu vipya. Umeona kama maarifa ulikuwa huyajui. Ninavyokuambia ufollow channel yangu, ni follow ili uweze kupata video kama hizo hapa za mafundisho. Maana kuna mwingine unakuta anatamani ajifunze hii biashara lakini hana hela ya kuwapa mamenta, hana dola 100 kumpa hiyo mentor. Lakini sasa tunajitoa kwa ajili yako, tunatengeneza video kama hizo kusaidia wewe ambaye hauna hiyo dola 100 kuwapa mamenta. Umeona? Mfano kama hapa. Hapa ilishuka hapa kwenye 10. Baada ya kufika kwenye 10 ikaanza kubuy. Umeona? Ikapanda paka hapa kwenye 90. Na baada ya kufika hapa kwenye 90 ikashuka paka huko chini ambapo ni pips nyingi mno, ambazo kama wewe ungechukua maamuzi ya kusell hapa ungepata faida kubwa mno. Na baada ya hapo unaona, nataka nikuonyeshe kwamba ni uhakika. Ilipofika tena kwenye 10 hapa ikabuy. Na hii ni 1 minute. Hii ni 1 minute guy. Hii ni 1 minute. Unaweza kusema kuna uchawi lakini hamna uchawi, ni market na ni live. Umeona? Na inafanya kazi kwenye time frame yoyote. Umeona imefika kwenye 10 hapa imeanza kusell. Kwa hiyo hata kama wewe ni beginner au wewe ni mtu ambaye hauwezi kufanya technical analysis, tumia strategy hii, itakupa matokeo ambayo ni ya uhakika. Na hii mbinu ni ya uhakika. Umeona, na wanaojua ni wachache. Wanaojua ni watu wachache. Umeona? Kwa hiyo follow channel yangu, share pia video hii kwa mtu ambaye unaona ni beginner na haelewi chochote kwenye market. Share video hii iweze kumsaidia. Umeona? Yaani ni uhakika. Ni uhakika, ni uhakika guy. Umeona hapa uhakika, yaani ni uhakika. Uhakika, umeona? Yaani ni uhakika hata kama ni beginner ndo anaanza leo, ni uhakika, umeona? Mimi sio mchawi. Kuna watu watasema dogo ni mchawi. Hapana, mimi sio mchawi, lakini umeona kama hapa ni uhakika. Kwa hiyo follow channel yangu, dondosha comment yako hapo chini, mimi nitakujibu. Like video hii, umeona? Share pia video hii kwa watu ambao unaona inaweza kuwasaidia. Mimi yangu ndo hayo, sina maneno mengine. Umeona? Kesho nitakufundisha jinsi ya kutrade kwa kutumia trend line. Umeona? Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane tena siku nyingine.